Wenzangu, tunashuhudia mabadiliko makubwa ya mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii. Mmomonyoko wa maadili unakoanzia ni wapi? Lazima tujitathmini vizuri, kama ule wajibu wetu wa kulea kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka tunapomleta duniani, mpaka anapojitambua na mpaka anapozeeka, bado wanawake tunaendelea kulea. Ni vizuri tukajitathmini ili kuweza kuelewa ni mahali gani ambapo hatujafanya vizuri, ili sasa turudi na tufanye vizuri kuhakikisha jamii hii inaendelea kuwa na maadili. Mmomonyoko wa maadili ninaozungumzia na matendo mbalimbali ya mmomonyoko wa maadili ambayo tunayashuhudia ndani ya mkoa wetu wa Katavi ni pamoja na vitendo vya ubakaji, ni pamoja na vitendo vya ushoga kwa maana mapenzi ya jinsia moja, ni pamoja na ajira za watoto wadogo kabla ya umri unaoruhusiwa kisheria ambao ni miaka 18, lakini ni pamoja na vipigo, mimba za utotoni, masuala ya ulawiti, masuala ya mauaji ya kujichukulia sheria mkononi. Kwa nguvu ile ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya kubeba watoto ndani ya matumbo yetu na kuvumilia mpaka kuwaleta duniani na kuwalea mpaka wanapozeeka, naomba tutumie nguvu hiyo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunakemea, tunakataa na tunapiga vita ukatili wa kila aina. Baadhi ya ukatili nimeutaja, lakini upo ukatili mwingine wa aina mbalimbali kwa wingi kabisa huko kwenye jamii zetu. Naomba tusimame imara, tuhakikishe kwamba jambo hili tunalikataa, tunalipinga, na pale tunapoona linatokea tuhakikishe tumetoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika.
Pinga ndoa za jinsia moja, kataa ndoa za jinsia moja, toa elimu kwa watoto, angalia tabia ya mtoto wako, kuwa rafiki na mtoto wako ili uone mabadiliko mtoto wako anapobadilika tabia, uweze kumwelewa. Sawa kina mama? Wafundishe watoto wako maadili mema, wamche Mungu ili taifa la Tanzania liwepo leo, kesho, daima na milele. Unga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama mwanamke kwa mara ya kwanza tangu nchi iumbwe, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Unga mkono maendeleo ya Mama Samia anayowaleta mkoani kwetu Katavi kama barabara ya lami, vituo vya afya, hospitali, maji na umeme. Katavi oye!
Kwani sisi tukipata pesa matumizi ni wapi? Si ni nyumbani, kwenye familia zetu. Lakini wenzetu wana matembezi mengi, mara sijui Arsenal wanacheza na nani huko huko, mara Simba na Yanga au Simba sijui na nani wale, kama ile ya jana wanaitwa nani wale, na wakashinda Simba, si ndio? Hongereni. Kwa hiyo niwahakikishie wakina baba na wanaume wa marika yote ndani ya mkoa wa Katavi, waruhusuni wanawake kufanya kazi za kiuchumi, kwa sababu wanachokifanya chote kitarejea nyumbani, kitarejea kwenye familia na kitakuletea heshima wewe baba. Kuona kwamba familia yako watoto wanakwenda shule wakiwa wamependeza, wamevaa uniform nzuri, mama naye akitoka amependeza, amevaa vizuri, na wewe anakupiga shati jipya, suruali mpya na kiatu, ukitoka umependeza, ni kwa sababu mwanamke amefanya kazi kubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo naomba wanaume wa mkoa wa Katavi msiwazuie wanawake kufanya kazi za kiuchumi, kwa sababu kazi hizo zinaleta manufaa kwenye familia zenu hizo hizo na taifa kwa ujumla wake.